Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Israel imesema kwamba licha ya kusitisha mapigano na Hezbollah, lakini Hezbollah imeanzisha mashambulizi kwa askari wa Israel. Hata hivyo, askari wa Israel inasadikika kwamba walirushiwa risasi. Israel imesema usitishwaji wa mapigano umekiukwa baada ya kile alichokiita washukiwa wengine wakiwa kwenye magari kufika katika maeneo kadhaa ya ukanda wa kusini na kuwashambulia wanajeshi wa Israel ambao walikuwa wakianza safari ya kurejea huko Tel Aviv. Israel imesema siku ya Alhamisi kwamba usitishaji vita wake na Hezbollah umekiukwa saa chache baada ya vyanzo vya usalama vya Lebanon kusema kuwa vifaru vya Israel vilishambulia maeneo sita ya kusini mwa Lebanon na kutilia shaka mapatano yaliyofikiwa baada ya mapigano ya zaidi ya mwaka mmoja. Makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah la Lebanon yalianza kutekelezwa Jumatano chini ya makubaliano yaliyosimamiwa na Marekani na Ufaransa yaliyonuiwa kuwaruhusu watu wa nchi zote mbili kuanza kurejea makwao katika maeneo ya mpakani yaliyovurugwa na mapigano ya miezi 14. Jeshi la Israel limesema usitishaji mapigano ulikiukwa baada ya kile ilichokiita washukiwa wengine wakiwa kwenye magari kufika katika maeneo kadhaa ya ukanda wa kusini. Lakini baadhi ya viongozi wa Hezbollah akiwemo mbunge Hassan Fadlallah alishutumu Israel kwa kushambulia watu waliorejea katika vijiji vyao kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israel limewataka wakazi wa miji ya mpakani kutorejea kwa usalama wao wenyewe. Hata hivyo, iliwashambulia baadhi ya wale waliokuwa wakirejea, na ndio sababu ya Hezbollah baada ya kuona hilo wakaanza kuwashambulia askari wa IDF wa Israel. Askari hao wa IDF waliwashambulia raia wasiokuwa na hatia na kuwajeruhi, na hiki ndicho kilichowafanya Hezbollah kuanza kurudisha mapigo, na ndicho ambacho Israel ikasema kwamba wenzetu wameamua kutofuata makubaliano ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, Israel inalalamika kwamba maeneo karibia sita ndani ya mpaka huo yalipigwa siku ya Alhamisi asubuhi na kushambulia maeneo ya Markaba, Wazani, Kfar Chouba, Khiam, Taibe na eneo la tambarare za kilimo karibu na Marjayun. Vyombo vya habari vya serikali na vyanzo vya usalama vya Lebanon vilisema maeneo yote hayo yapo ndani ya kilomita 2 sawa na maili 1.2 ya laini ya bluu inayotenganishwa mpaka kati ya Lebanon na Israel. Moja ya vyanzo vya usalama vilisema watu wawili walijeruhiwa huko Markaba, na wengi waliojeruhiwa katika mapigano hayo ni askari wa Israel ambao walikuwa wachache na ambao walikuwa wakiwapiga raia bila sababu za msingi, na hiki ndicho ambacho kiliwafanya wanajeshi wa Hezbollah kuamua kuchukua maamuzi ya kuwashambulia askari hao wa Israel ambao walikuwa wakifanya mashambulizi kwa raia wasiokuwa na hatia ambao walikuwa wakirejea makwao wakiwa na furaha. Raia walikuwa wakifurahi kurejea nyumbani kwao, lakini baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wakipita walikutana na sintofahamu nyingine tena na kushambuliwa kwa katika magari yao walikuwa wamepanda na walikuwa wakishambuliwa na wanajeshi hao wa Israel wa IDF, na ni wakati ambapo wanajeshi hao walikuwa wakiondoka maeneo hayo ya mpakani, na ndicho ambacho kimetokea hadi wakati huu kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kiongozi wa Hezbollah. Basi na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.